Sensa za kimaendeleo sasa tumekuwa nazo. Kwa hivyo sasa tujitahidini sana na haya.
Mkuu wa Mkoa wa Kusini Unguja Rashid Hadid Rashid amewataka makarani na wasimamizi wa sensa ya watu na makazi kuhakikisha wanajenga mashirikiano mazuri kwa wananchi kwa kupata usahihi wa majibu kwa wanakaya ili kufanikisha zoezi hilo. Akifungua mafunzo ya makarani na wasimamizi wa sensa ya majaribio ya watu na makazi ya mwaka 2021 huko Tunguu, wilaya ya Kusini, mkoa wa Kusini Unguja, amesema karani yoyote atakayetambulika amefanya uharibifu wa zoezi hilo atachukuliwa hatua za kisheria.
Kuhakikisha kwamba mnakusanya taarifa kwa weledi na ufanisi mkubwa zaidi katika maeneo yenu. Nimeelezwa kuwa mafunzo haya muhimu yatahusisha kufanya mitihani ya mazoezi ya vitendo. Pia makarani mtaendelea kupimwa utendaji wenu wa kazi katika kipindi chote cha zoezi la ukusanyaji wa taarifa ya majaribio ya sensa. Na kwa yoyote atakayebainika kwenda kinyume kwa kuharibu kazi atasimamishwa kazi hii na hatorejeshwa tena, isipokuwa gharama zote ambazo zimetumika alizokuwa ameshazipata itabidi azirejeshe. Ni lazima mkumbuke kuwa serikali imetoa fedha nyingi kwa ajili ya kugharamia sensa ya watu na makazi. Hii ni kutokana na umuhimu wa maendeleo ya nchi yetu. Bila mpango imara, ikiwemo kupanga na kuzingatia mahitaji ya makundi mbalimbali, ikiwemo afya, elimu, watu wenye ulemavu, vijana na wengineo, hii yote inahitaji kuwa na takwimu sahihi, na hayo yote yanawategemea nyinyi makarani kukusanya taarifa hii kwa usahihi.
Akitoa maelezo, mtakwimu mkuu wa serikali ya Zanzibar Mayasa Mahfoudh Mwinyi amesema zoezi hilo la sensa ya watu na makazi litawezesha kupata takwimu za msingi kwa kupanga maendeleo ya nchi na watahakikisha wakufunzi hao wanatoa mafunzo bora kwa kutimiza wajibu wao.
Mheshimiwa, lengo la mafunzo haya ni kuwawezesha makarani wa sensa pamoja na wasimamizi wao kufahamu taratibu zote zinazohusu kazi ya ukusanyaji wa taarifa za sensa kwa ajili ya kukusanya taarifa za sensa ya majaribio itakayofanyika mwanzoni mwa mwezi wa Septemba 21. Mafunzo haya pia yanafanyika kwa Tanzania nzima. Kwa upande wa Tanzania bara, mafunzo kama haya yanafunguliwa leo kule Iringa. Mheshimiwa mgeni rasmi, sensa ya majaribio inafanyika ikiwa ni miongoni mwa maandalizi ya sensa ya watu na makazi ya mwaka 22. Maandalizi mbalimbali tayari yameshakufanyika, yakiwemo kuandaa nyenzo hizi ambazo tunafanyia kazi, utengaji wa maeneo ya kijiografia ya kuhesabiwa watu. Tumeanza kazi hiyo tayari, tushamaliza mikoa miwili, tuko katika mkoa wa tatu wa kaskazini.
Naye mwenyekiti wa bodi ya mtakwimu mkuu wa serikali Amina Salum Ali pamoja na kamisa wa sensa ya watu na makazi Zanzibar Balozi Mohamed Haji Hamza wana haya ya kusema kuhusiana na mafunzo hayo.
Utayarishaji wa sensa itakayofanyika huu ile mwakani Agosti 22. Vile vile naomba nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa kwa yeye kukubali kwa muda mfupi tu kuja leo hapa kwa mgeni rasmi kuja kutufungulia au kutuanzisha mbio yetu hii kwa ajili ya kujitayarisha vizuri sana kwa shughuli hii muhimu. Mheshimiwa mgeni rasmi, tunajua wote una kazi kubwa na mkoa wako ni muhimu na matokeo mengi na mambo mengi. Kwa tunakushukuru sana umepata nafasi kuja hapa, na yote ambayo umetueleza ni ya msingi na na hakika wakufunzi wameyaelewa. Mheshimiwa mgeni rasmi, kauli mbiu ni sensa kwa maendeleo na inaendelea. Na ndugu katibu mtendaji wa Tume ya Mipango, kama alivyosema yeye ni mdau mkubwa, ameeleza umuhimu wa kazi tunayofanya.
Katika mkakati huu tuliwashirikisha wanahabari, watu wa sekta mbalimbali zinazohusika, lakini vile vile sekta isiyo rasmi na sekta nyingine, na kwa sababu baadaye tunahitaji mkakati huu utumike na wadau wote, ikiwa miongoni, kwa sababu tunajua mmoja katika mdau mkubwa katika kufanikisha zoezi hizi ni ofisi za wakuu wa mikoa.
Kwa hivyo utapokuwa tayari, tunategemea utazinduliwa katikati ya mwezi wa Septemba na Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Baada ya kuzinduliwa tu tutaanza kuutumia kwa sababu utakuwa ndio dira yetu ya kutuongoza, kwa sababu tunachotaka ni kuhakikisha kwamba watu wote wanahamasika, watu wote wanaelimishwa, watu wote wanashirikishwa, lakini zaidi ya yote tunachotaka ni kwamba kuhakikisha kwamba watu wote waliolala katika usiku wa kuamkia kwanza sensa hii ya majaribio, lakini baadaye mwakani katika usiku wa kuamkia sensa ile yenyewe kuu wanahesabiwa, inapatikana taarifa sahihi na wanahesabiwa mara moja.
Mafunzo hayo ya siku 16 yana lengo la kuwezesha makarani wa sensa pamoja na wasimamizi wake kufahamu taratibu zote zinazohusu kazi za ukusanyaji wa taarifa za sensa kwa ajili ya kukusanya taarifa ya sensa ya majaribio itakayofanyika mwanzoni mwa Septemba 2021, ambapo mafunzo hayo yatafanyika Tanzania nzima na kwa upande wa Tanzania bara yatafanyika Iringa. Mtazamaji wa Zinjibar TV, toa maoni yako kuhusiana na video hii. Pia usisahau subscribe, kulike, kushare na kucomment. Mwarabu Mmadi, Zinjibartv, fahari ya Zanzibar.